Karibisha Dodoma na naona mmeingia Dodoma.
Asante sana.
Labda tuambie hali ya wachezaji so far mpaka mmefika Dodoma.
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Dodoma na vijana wanakwenda kupumzika hivi sasa, tukijiandaa na kesho kufanya training yetu ya kwanza na ya mwisho katika uwanja wa Jamhuri, na hiyo maana yake ni kwamba tutakuwa tuko tayari kuelekea mchezo wetu wa Jumapili dhidi ya DFC. Kikosi kiko kamili, kiko tayari kwa ajili ya kesho kutwa. Tunakosa baadhi ya nyota wetu muhimu, lakini hiyo haiondoi ukubwa wa Simba, haiondoi malengo ya Simba ya kupambana kuhakikisha kwamba tunavuna alama tatu dhidi ya DFC.
Labda kati ya wachezaji ambao tumewaona wameshuka kwenye ndege siku ya leo, watu hawamuoni Chama bwana. Chama yuko wapi?
Wapo wengi ambao wanakosekana akiwemo Chama, sababu mbalimbali. Kuna kundi la kwanza la wachezaji majeruhi, yupo Inonga Baka, yuko Moses Phiri, lakini vile vile yuko Peter Banda ambao hawa wanakosekana kwa sababu ya majeraha, lakini wapo pamoja na Clatous Chota Chama. Lakini lipo kundi jingine wachezaji ambao kanuni hawaruhusiwi kucheza mchezo wa Jumapili kwa maana wana kadi tatu za njano. Hapa namzungumzia Kanuti, namzungumzia Muzamir pamoja na Joash Onyango. Kwa hiyo walokuja ndo hawa ambao wako tayari kwa ajili ya mchezo, lakini taarifa njema ni kwamba wachezaji wetu wapya ambao tumewasajili kwenye dirisha dogo la usajili, Jean Baleke tuko naye, yuko hapa na Jumapili atakuwa na shughuli hapo uwanja wa Jamhuri, lakini vile vile Ismail Sawadogo yupo pamoja na Mohamed Musa yuko tayari. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza wana Simba Dodoma wanakwenda kuona usajili mpya ndani ya Jamhuri.
Labda unalipi sasa la kuambia mashabiki wa Simba kutoka makao makuu ya nchi?
Tukutane uwanja wa Jamhuri. Tumekuja kuwapa raha, kuja kuwafurahisha, kuja kupigania alama tatu za Simba dhidi ya DFC. Tunafahamu mchezo utakuwa ni mgumu, lakini kama Simba tuko tayari kuhakikisha kwamba tunawapa raha makao makuu ya nchi. Hakuna namna, nyakati kama hizi hatuko tayari kuona tunadondosha alama yoyote. Kwa hiyo tutapigana kwa jasho na damu kuhakikisha kwamba tunavuna alama tatu. Haiwezekani, of course tunafahamu mpira ni mgumu na hautabiriki, lakini haiwezekani tukasumbuliwa ama tukazuiliwa na DFC. Tuko tayari kama wana Simba, tumekuja kuifurahisha nchi.
Dodoma Jiji wanasema wamejificha kwa ajili ya kuweza kuwakabili. Unahisi mnaweza mkatoboa?
Wajifiche, wajiweke hadharani, lakini sisi ni Simba Sports Club na tumeshawasili hapa.
Kipigo kiko pale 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 pale.
Asante. Bwana bro.
Sawa. Kaka, mambo vipi?
Safi, kwema.
Shwari kabisa.
Naam.
Hebu niambie majina yako na uniambie unatoka tawi namba ngapi?
Mimi naitwa Agustino Ndea Madeha, mwenyekiti wa Friend of Simba Dodoma.
Okay.
Naam.
Mnakwenda kucheza na Dodoma Jiji. Unahisi mtakwenda kutoboa?
Sisi kawaida yetu kutoboa ni lazima. Watabana lakini lazima tutoboe. Mechi zote tumecheza nao Jiji, hamna mechi rahisi ambayo tumecheza nao. Mechi zote tumecheza mechi ngumu na tumeshinda. Naam.